Zaburi 33 mstari wa 9 inasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Ni sawa kabisa kwa Mungu. Nasi tunakukaribisha katika kipindi chetu cha Injili kiletwa na mchungaji wetu wa Mungu Pastor Eric wa kanisa la Glorious Church Maua. Karibu.
Basi wapendwa watazamaji wetu, ni wakati mwingine mzuri ambao tumekuletea kipindi chetu kile kile tu ambacho kinaitwa Yesu Mkombozi, cha kumtukuza Mungu kwa njia ya mahubiri. Tuko hapa Eriene. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki sana. Kanisa letu laitwa Glorious Gospel Ministry Church. Tuko Maua. Unapotufuatilia kanisa zikifunguliwa, unaweza kutembelea na Mungu wa mbinguni akapata kukubariki sana. Basi nataka nikaweze kuomba kwa dakika chache ili kukaribisha uwepo wa Bwana na Mungu atazidi kuwabariki. Hebu tuombe popote ulipo, maana neno la Mungu ni la kweli na maombi ndiyo ufunguo. Hebu tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunasongea mbele zako Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa uaminifu wako na nguvu zako. Baba, tunaomba popote pale wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wako Bwana wanatutazamia. Mungu, tunaomba ukawabariki na ukawaongeze. Baba, ukawashindishie na baraka zako na uwezo wako. Neno lako Bwana likapate mahali pa kupumzika katika nyoyo zao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba uwezo wako na nguvu zako vikawe juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, popote wanaposikiliza, tunaomba uwazingire kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi nataka nikaweze kumkaribisha Pastor Eric, na Mungu wa mbinguni amembariki, amempa kibali cha mahubiri. Mungu akashindi kuwabariki sana. Shalom. Karibu mtumishi wa Mungu.
Basi, thank you kiongozi kwa sababu ya kutuongoza kwa njia sawa. Mungu akubariki. Watazamaji wetu, ni mara nyingine, ni raundi nyingine kuwa mahali hapa. Tunawapenda sana kwa ajili ya kutufuatilia na kwa ajili ya kutupenda. Tumekuja leo mahali hapa ili tukapate kuongea maneno matamu ya Mungu. Mungu akubariki, endelea kutufuatilia. Tulikuambia tutakuwa hapa mpaka mwisho wa kuja kwa Bwana Yesu. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya matendo ya Bwana ama maumbile ya Mungu. Na tusome maandiko tunapokuambia Mungu anaweza, usije ukaona kama mzaa. Usije ukaona kama hawa wazee wamefunga tai na kuvaa suti, hawana kazi ya kufanya. Lakini tunazo nyingi sana. Ila moja tu tutalipwa kwa ajili ya kukuelimiza na kwa ajili ya kuhakikisha umefika mbinguni salama. Karibu sana. Majina yangu ni Pastor Eric Fullman, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nataka nikuletee tangazo moja. Kanisa letu ni Glorious Gospel Church Maua. Tumeongozwa na Pastor Mangeti. Mangeti huwa anahubiri kwa redio yetu ya taifa KBC asubuhi na kutoka saa 12:45 mpaka saa 1. Unaweza ukamfuatilia pale, sikize mahubiri na utabarikiwa na Mungu. Karibu. Number 1, huwezi ukawakisa taa uweke chini ya kitanda. Ukijaribu kuwakisa taa uweke chini ya kitanda, utachoma matandikio yote. Na ni kweli mtu wa Mungu huwezi ukamweka chini. Hata ukimweka chini miaka nyingi, hakika atainuka na aanze kuangaza. Sababu ni mwangaza, na mwangaza unahitajika uangazie dunia yote. Watu wafurahie nuru, watu wafurahie wema wa Bwana na wajue Mungu, wale ambao hawamjui Mungu. Ndio maana tuko mahali hapa kwa hii Eriene ama Ziwani ili tukulete sawasawa. Number 1, leo tunataka kuangalia neno la Mungu kutoka mwanzo, mahali maandiko yalianzia Hapo ndio tumesama siku ya leo, na ninajua kwa ajili ya upendo tutaendelea pamoja na wewe, tumalize pamoja na wewe na tupate anza pamoja na wewe. Kwa hivyo karibu sana. Nataka niangalie neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1, tuanzie 1. Maandiko anasema ya kwamba na hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Leo msikilizaji ama mtazamaji wetu, tumekuja hili tujiulize, sababu tunaona hii ni maji, haya ni maji. Ni aji roho ya Mungu iliweza kutulia juu ya maji na ikaweza kuridhika na ikakaa. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu ni wa maajabu. Unaposikia akitajwa na mitume na manabii na walimu, kubali huyu Mungu ni Mungu wa kipekee. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa kusema. Aliangalia akaona ametulia, amekaa, amepumzika vizuri, na akatangaza ya kwamba siku ya leo ni siku ya kusema iwe nuru juu ya bahari, na ikawa nuru. Kumbe Mungu huyu tunayetumikia ni Mungu wa kusema, na anaposema vinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na hii bahari iwe nuru, ikawa nuru. Hebu uliza wewe, ukiingia ndani ya bahari unazama, lakini Mungu roho yake inatulia na anakaa starehe zake, na baadaye anakuja anasema na hii bahari iwe nuru, na inakuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu Mungu ni Mungu wa kuogopa. Tunapokuambia Mungu, ogopa Mungu. Unaposoma mstari wa 4 inasema ya kwamba Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Nikakwambia Mungu ni wa kusema na anaposema yanatendeka. Akaona sasa hii ni nuru na sasa kuna giza, wacha nitenganishe nuru na giza. Akasema na iwe mchana, kwingine akasema na kuwa asubuhi. Huyu ni Mungu wa maajabu wapendwa, na huyu Mungu ndiye ametuweka ndani ya hii dunia ili tuitumikie vizuri, na wale wamtambui tupate kung'ang'ana mpaka wamjui. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma mstari wa 5 wa 6, Mungu akasema naliwe anga katikati ya maji, ikatenga maji. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, likatenga maji. Mungu akaona hii bahari imekuwa nuru. Sasa sababu imekuwa nuru na tumeleta mwangaza na tumeleta asubuhi na mchana, sasa wacha nitoe hii maji duplicate, ikawa anga. Na hii anga ndio huwa tunaangalia. Kwa hivyo anga ilitoka hapa. Huyu Mungu ni wa maajabu wapendwa. Huyu Mungu kila anahitaji ndani yetu ni kunyenyekea na kumtumikia, sababu yale yanakufinya, yale yanakusumbua siku hadi siku, siku moja itafika na aseme iwe nuru kwako na iwe nuru. Siku moja atasema na hii mambo inasumbua huyu mtu kila wakati, nimekuja niseme na iwe anga na iwe. Kwa hivyo hakuna jambo linafaa kukusumbua. Kile ambacho kinafaa kukusumbua ni kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mstari wa 7. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Kwa hivyo Mungu ni wa kusema na anaweka full stop. Anaposema hii maji ishuke chini, anga ipande juu, Mungu atasema na kuwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kuogopa. Tuliona tunapoanzia juu au tajua nini ambacho tunataka ukijue, na tukakuja chini kabisa ili tupate kukuelimisha. Ndio tumerudi mwanzo pale beginning injili ilianzia, na hapo ndio tuko siku ya leo. Na hapo mwanzo baada alipoumba nchi na mbingu, nchi aliumba hii ilikuwa bahari, ikawa bahari, Ndio maana tumekuja ili tukufuatilize, tukuendese pole pole mpaka usike. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma mstari wa 8 inasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mstari wa 9 inasema ya kwamba Mungu akasema maji yaliyo chini yakusanyike baharini pamoja, hili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akasema ya kwamba na haya maji yaliyo juu ya nchi na yajitenge, ili nchi kavu ionekane, na kukawa hivyo. Ni mambo gani Mungu hawezi akasema? Unapotumikia Mungu, wapendwa, tunapotumikia Mungu, Mungu atasema juu ya maisha yetu na kuwe. Maana alisema ya kwamba na haya maji yasongee kidogo tupate nchi kavu, na tukapata nchi kavu. Kwa hivyo ni Mungu wa matendo makuu, ni Mungu wa miujiza kila wakati, ijapokuwa tunakataa kumngojea. Kama aliweza kuumba mbingu na nchi, na unaposikia maandiko yanasema ya kwamba ni process, akikaa anaangalia. Kwa hivyo hata vile ambavyo tunahitaji ni Mungu atakaa angalie, aone ya kwamba na pasa fulani na mshirika fulani na yoyote fulani anahitaji kitu fulani, wacha niseme kitendeke juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaporuka mstari wa 10 inasema ya kwamba Mungu akapaita pale pakavu nchi na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Imagine Mungu aliposema ya kwamba na mahali bahari imekwenda kuitwa baharini, mahali maji ya bahari yameenda kuitwa bahari, na mahali kumeachwa nchi haina maji kuitwa mahali pakavu, na kukawa hivyo. Kwa hivyo ni Mungu wa maajabu. Hiyo ndio maumbile ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunasimulia huyu Mungu na tunanena kwa ajili ya matendo makuu. Akasema ya kwamba mstari wa 11, Mungu akasema nchi na itoe mazao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema na nchi itoe mazao. Haya mazao ndio tunakula, ndio yametuweka tuwe hai. Kwa hivyo ni Mungu ataleta vyakula kwetu wakati hatuna vyakula. Kama anasema na nchi iwe kavu, na nchi kavu akasema na itoe mazao. Kwa hivyo Mungu ni maajabu, Mungu ni wa miujiza, Mungu tena ni Mungu mkuu. Kile ambacho tunahitaji tutumikie huu ukuu wake mpaka milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma mstari wa 12 nasema ya kwamba nchi ikatoka maji, muse utoao mbegu kwa jinsi yake, na miti izao matunda ambayo mbegu zake simo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema na itoe matunda, na iwe matunda yanapendeza. Tunakula papai, tunakula machungwa, tunakula maembe, kila vitu ya aina ya matunda tunakula. Ni Mungu alisema na miti iwe ijae matunda ili mwanadamu akapate kula. Ijapokuwa kukuwa na mwanadamu alikuwa na mipango, maana akili ya Mungu inaweka vitu mingi na mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipofika wakati akasema na itoe matunda yanapendeza. Pigia Bwana Yesu makofi. Mstari ya 30 inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mstari wa 14 hapo Mwanzo 1 inasema ya kwamba Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo ikawa. Ndiyo andili na majira na siku ya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema ya kwamba alipoleta nuru, akaona nuru haitoshi, akasema juu mbinguni na itoe miale ya jua. Maana kama si miale ya jua hatuwezi tukaweza kutambua ama kufafanua nyakati, usiku mchana. Ni Mungu aliagiza na miale ikuje chini, na ikaanza kutumulikia. Hata saa hii tunatumia miale ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anahitaji makofi yetu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma mstari wa 16, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Maandiko anasema ya kwamba Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na yote pia. Bwana Yesu asifiwe. Na huo msale mkubwa ni jua, na akasema usiku na kuwa na kamwale kidogo, nayo tunaona ni mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanasayansi wanapopotoza watu, wanapotoza vitu ambavyo viliandikwa na vikaachwa. Ni Mungu alifanya haya mambo, na Mungu ndiye ameumba kila kitu. Kwa hivyo Mungu anahitaji kuheshimiwa na kupigiwa saluti kila wakati, maana ni Mungu wa kipekee, maumbile ya kipekee, matendo makuu ya kipekee. Ni Mungu hafananishwi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma mstari wa 17 inasema ya kwamba akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Mungu akaiweka juu ya anga itie nuru chini ya nchi. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Mungu akaiweka juu ya anga itie nuru juu ya nchi. Kwa hivyo tunakaa kuangaziwa miangaza kila wakati, na ni Mungu alisema ya kwamba hii mwale na uweka juu utie nuru juu ya nchi. Ndio maana tumemulikiwa. Tunapokwenda tumemulikiwa, tunaporudi tumemulikiwa, kwa mahali popote tumemulikiwa. Ni Mungu wa kipekee wapendwa. Tusome mstari wa 18. Na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ndio maana unaonanga ya kwamba Mungu alisema na atenge nuru na giza. Na ndio maana Mungu kwanza kila aliita majina, pale alianzia aliita nuru. Kwa hivyo nuru ni njema, na ndio watu wa Mungu tunasumbuana na nyinyi kuambia rudini kwa nuru. Nuru inaangazia kila moja, lakini giza, hata ukikutana na shimo utaanguka ndani. Ni kwa nini? Giza ni ya mambo mabaya, giza ni ya mauaji, lakini nuru ni ya mambo mazuri. Kila mtu apigie Bwana Yesu makofi. 19 inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. 20 Mungu akasema maji na yawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege warukae juu ya nchi katika anga la mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakaa. Baada ya kukaa, ni kwa nini unakimbilia mambo ya dunia kila wakati unapenda? Na hata Mungu mwenyewe alikaa. Baada ya kutoka mahali nimetoka, nimekuambia Mungu ni wa process. Akakaa akaona ni vizuri aumbe kiumbe chenye uhai, kitawale juu ya anga, kiendee juu. Maybe alifikiria hii kiumbe na kiwekwa mabawa. Hakuna mtu anaweza kaumba, wala kitu wala miungu inaweza ikaumba, ila ni Mungu tunayetumikia ndiye aliumba. Wengine wanajaribu, wanaumba ndege, ikienda safari inaanguka, lakini Mungu aliumba na bado kina survive na hakijawahi kuanguka, labda wakati wake wa kuvuna yeye mwenyewe ndio kinaanguka. Kwa hivyo wengine wanaunda, inaanguka, inapoteza mwelekeo. Mungu ni wa kipekee wapendwa. Twende na maandiko. Inasema ya kwamba mstari wa 21, Mungu akaumba nyangumi. Mnyama wa kwanza kuumbiwa katika ulimwengu huu alikuwa nyangumi. Na nyangumi ndio kubwa duniani hii. Inameza visu, inameza ndovu, inameza kila kitu. Wewe ikipanua kinywa, inapanua mara moja na inameza. Kwa hiyo Mungu akisema ni kuumba, anaumba kitu kikubwa. Anaposema ni kukuumbia moyo safi, ataumba moyo mkubwa. Anaposema ya kwamba aumbe mtu fulani akiwa mkubwa, atakuwa hivyo. Na sisi tumeumbwa tukiwa wakubwa. Ni Mungu wa maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na maandiko, mstari wa 21. Mungu akaumba ndege wakubwa na wa kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo majini yalijawa navyo kwa wingi.
kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Kwa hivyo Mungu anapoumba anaumba na umbangi kitu kitamomoka. Mwanadamu anapoumba anaumba kinamomoka leo, na Mungu anaumba na anasema na kuwe hivyo, na kunakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni wa kuumba. Tunaposoma mstari wa 22, Mungu akaviambia, Mungu akavibariki akisema, zaeni muongezeke, mukae yaze maji ya bahari, ndege na wazidi katika nchi. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa kubariki. Akaviambia ya kwamba baada ya kuviumba na akaviambia nendeni mkazae, mujazane nchi. Kwa hivyo Mungu ni wa kubariki. Hata nazi pia tumebarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma mstari wa 23 nasema ya kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambacho, na mnyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akasema ya kwamba na uumbe nchi na iumbe yenyewe, aone kama hii nchi itatoa mazao. Hapo ndio maandiko anasema ya kwamba Mungu akaumba mnyama wa kufugwa na mnyama wa mwituni. Tuangalie mstari tunapokwenda kumaliza sasa. Nataka tuangalie mstari wa 25. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambacho juu ya nchi kwa jinsi zake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Kila kitu Mungu ndiye aliumba. Hakuna kitu mwanadamu yoyote ama miungu yoyote imekuja katika ulimwengu huu na iongeze kiumbe kingine ama iongeze teknolojia mpya. Bado tuko pale pale. Akili zile tunatumia za Mungu. Kwa hivyo Mungu ni wa maana. Mahali huko ogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie mstari wa 26. Mungu akasema na tumfanye mtu. Hapo imenipendeza sasa, msikilizaji wangu. Mungu alipoumba hii nchi na akaumba tuvitu, akasema ya kwamba na tuumbe mtu mfano wetu. Kwa hivyo mimi na wewe tumeumbwa mfano wa Mungu, na kama tumeumbwa mfano wa Mungu, hapo unaona ya kwamba kila kitu tunaweza tukafanya kama Mungu aliyetuumba. Maana maandiko watu huwa wanasema mtoto anaweza akandu best than father, ama mtoto anaweza akafanya best kama baba yake kama alifanya. Ama tunaweza tukatumia huu msemo, mtoto anaweza akafanya best zaidi ya baba yake, ama akafanya mambo akashida baba yake. Kwa hivyo tuko na uwezo, tumeachiwa mamlaka na uweza. Ni Mungu alituumba. Na kama Mungu alituumba, nataka nikusomea mstari wa 26 uishe. Inasema ya kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, dabo uzoko tamaganda, na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akasema ya kwamba na huyu nimemuumba ama nimemtengeneza akiwa kama mimi, atatawala kila kitu, atatawala vitu vyote, wanyama, atawale vitambacho baharini na kila kitu ambacho nimekiumba, huyu ndiye atamiliki. Pigia Mungu makofi. Roso kotamaganda bozeta. Tuogope Mungu jamani. Mungu ni Mungu wa kuogopa. Tunapoangalia matendo yake, tunapoangalia maumbile yake, tunajua si Mungu wa kulinganishwa. Tunajua huyu Mungu aliweza kuumba hii milima, ako na uwezo wa kusema na iwe tambarare. Nataka nikuombee Wewe kama ukuwa unajuana na Mungu, ni siku yako njema, ni wakati wako mwema. Wewe ulikuwa umetoka katika wema wa Bwana, ni wakati wako wa kurudia Mungu, maana Mungu andanganyiki. Utamdanganya aje? Na ni yeye alikuumba. Mtoto anaweza akandanganya mama na ajifiche mama asimuone, lakini huwezi ukajificha. Hata uende wapi, hata uingie mashimoni, Mungu anakuona. Naomba nikuombee hii message, nitahakikisha ya kwamba nimeiendeleza mpaka mwisho, ili ukapate kushika kitu cha maana, kile ambacho nataka ukijue kupitia Mungu, na mpaka mahali Mungu aliumba mwanadamu na akatumbia baba Adamu na Hawa. Kama hujaokoka sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja, unisamehe dhambi zangu, uniokoe, pangusa majina yangu kwa kitabu cha mauti, andika majina yangu kwa kitabu cha uzima. Nimeokoka na nimeamini. Uko na mahitaji, naomba nikuombee. Mungu uliye hai, mwenye kuumba mbingu na nchi, angalia yule mwenye mahitaji, angalia yule mgonjwa, Baba kamponye, mutimizie ndoto zake, ondoa uharibifu, mulete katika utu wema, mulete katika hatua zako. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Tunaomba pia tunaamini. Kila mmoja aseme amen. Tukutane siku ya Jumapili. Yule atahubiri ni mdogo wangu. Kwa hivyo tukutane Sunday ya pili ili nikuletee hii message tu, na nikiwa hapa Salom. Mungu akubariki. Tumeweka namba zetu za simu pale. Kuna mahitaji, maybe unataka kutoa sadaka, maybe ungetaka kutoa fungu la 10, namba zetu ziko pale. Maybe uko na shinda na hii shinda inahitaji siri, nipigie, ziko pale, tuongee, nikuombee amani, nikuombee uponyaji, nikuombee mabadiliko na kila kitu ambacho unahitaji kujua ndani ya huyu Mungu ninayetumikia, nikwambie hapo. Barikiwa.